Matangazo haya yanakujia moja kwa moja kutoka hapa Tabata jijini Dar es Salaam, ukiwa nami Akida Kilango katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani nitakaye kutembeza kwa dakika hizi 30 kuweza kuyafahamu yaliyojiri kimichezo. Nyota wa zamani wa timu ya taifa ya Brazil na FC Barcelona, Juliano Belletti, ametembelea mazoezi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars na kuwapa moyo wakati huu wakijiandaa na michezo ya kufuzu kuweza kushiriki katika fainali za AFCON. Belletti katika mazungumzo yake na wachezaji wa timu ya taifa ameeleza kuwa hakuna kitu kinachoshindikana kwenye mchezo wa soka, kwani hata wao waliweza kutoa kombe la dunia mwaka 2002 Korea na Japan kutokana na jitihada ambazo walikuwa nazo.
When we arrived in Korea, Japan, we are not the favorite for that World Cup.
Anasema ameambiwa waambie kidogo kuhusiana na mwaka 2002 kwenye fainali za kombe la dunia Japan na Korea. Anasema walifika pale na haikuwa rahisi kwao mwaka huo.
I was everybody talking about the Brazilian talent, but in the World Cup, in that time, you understand you need to work hard to try to be different than the people are thinking about us.
Watu wengi waliamini timu kama ya Brazil ni timu ambayo ina vipaji sana, lakini ukweli ni kwamba mashindano yalikuwa magumu na yalihitaji kila mtu kufanya kazi ya ziada ili uweze kupata mafanikio.
Some of the great players in the world was in our team, like Cafu, Roberto Carlos, Gilberto Silva, Rivaldo, Ronaldinho, Ronaldo. But each day in that competition, the training session was very high level.
Walikuwa na wachezaji wengi ambao walikuwa wanajulikana duniani kama waliwataja kina Cafu, Ronaldinho, Rivaldo na wengine, lakini iliwahitaji wao kila siku ya mazoezi kufanya kazi kubwa sana ili kupandisha level angalau kuweza kushindana katika mashindano yale.
Talent without determination is almost nothing.
Vipaji peke yake bila kuwa na ule moyo wa ndani wa kufanya kazi kwa bidii, maana yake haiwezi kuwasaidia kitu.
We won that World Cup not just because of talent of the players, it was because we were working hard to win the World Cup.
Walifanikiwa katika mashindano yale sio tu kwa sababu walikuwa na wachezaji wengi wenye vipaji, hapana, lakini walifanya kazi kwa bidii sana hadi kuweza kuwafanikia wao kufanikiwa katika mashindano yale.
Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars leo imefanya mazoezi ya mwisho katika dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam, tayari kwa safari ya kuelekea Benin kucheza mchezo wa kwanza wa kuwania kufuzu kushiriki michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika dhidi ya Niger. Ofisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo amesema kila kitu kipo sawa na wachezaji wote wana ari ya kufanya vizuri kwenye mchezo wao wa kwanza.
Timu yetu ya taifa, Taifa Stars, wenyewe wanafanya maandalizi kuelekea kwenye michezo miwili ambayo itachezwa katika mwezi Juni. Mchezo wa kwanza dhidi ya Niger ambao utachezwa Juni 4, ambao utachezwa pale Benin, lakini mchezo wa pili utakuwa dhidi ya Algeria ambao utachezwa hapa nyumbani uwanja wa Benjamin Mkapa. Na kikosi tayari kiliingia kambini kwa mujibu wa kalenda ya benchi la ufundi na inaendelea na maandalizi hayo. Kesho kikosi kitaondoka kuelekea huko Benin kwa ajili ya mchezo wenyewe, lakini ari, morali na hali za wachezaji vyote viko sawasawa kabisa.
Kwa upande mwingine, Ndimbo amezungumzia timu ya taifa ya wanawake chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Girls ambayo imeweka kambi visiwani Zanzibar ikijiandaa na mchezo wa marudiano wa kufuzu kutinga katika kombe la dunia dhidi ya Cameroon.
Timu ya wasichana chini ya miaka 17 Serengeti Girls wenyewe wana kibarua cha kuitafuta tiketi ya kucheza fainali za kombe la dunia kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania, na ina mchezo dhidi ya Cameroon, mchezo wa marudiano. Ikumbukwe mchezo wa kwanza tulipata ushindi wa magoli 4-1, na sasa tunaelekea kwenye mchezo huo wa marudiano kwenda kuitafuta nafasi ya matokeo ya jumla ambayo yatatuwezesha kuweza kusonga kwenye hatua hiyo ya fainali za kombe la dunia. Kikosi kiliingia kambini tokea baada ya mchezo wa kwanza, kipo Zanzibar na mchezo utachezwa hiyo Juni 5 kwenye uwanja wa Amani Zanzibar.
Timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania kwa wanandinga wenye umri chini ya miaka 20 Kilimanjaro Queens imeahidi kufanya vizuri kwenye michuano ya CECAFA iliyoanza kutimua vumbi hii leo huko Jinja nchini Uganda. Mwanamichezo wetu Timzo Kalugira anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Ni uzinduzi wa michuano ya CECAFA, nikimaanisha Afrika Mashariki na Kati, kwa timu za taifa za wanawake ambayo yamezinduliwa rasmi leo katika uwanja wa hapa Njeru Jinja nchini Uganda, ambapo mchezo wa kwanza wa hapo awali timu ya Burundi ikiibuka kufunga magoli 3 hivyo ikiondoka na pointi 3 katika michuano hiyo wakiwafunga Djibouti. Lakini mchezo wa baadaye hapo jioni ulikuwa ni mchezo wa mwenyeji Uganda wakiwafunga timu ya Rwanda bao 2-0. Lakini mashindano haya mara baada ya kumalizika michuano hii tuliweza kuzungumza na makocha lakini na baadhi ya makapteni. Ni vipi wameweza kuona ufunguzi wa michezo ya kwanza?
Tumefanya makosa kidogo ndo tukakosolewa na timu nzuri kama Uganda, na washukuru vile walivyocheza. Ni makosa yetu tumefanya wakatukosoa, nadhani ndo ugumu ukatokea hapo, lakini nadhani tutasahisha.
Timu ya Uganda inaenda kucheza AFCON, lakini sisi tukingali mu CECAFA. Hiyo ilikuwa ngumu kwetu kwa juu balifanya mazoezi kutoka mwanzo wa nini mapema, lakini sisi kwa juu hatuko mu AFCON, ndio maana tulianza kuanza mazoezi kwa hii competition ya CECAFA.
Mapema. Gustava, hongera kwa ushindi. Tuambie ilikuwa kwa ugumu kiasi gani ama kwa urahisi kiasi gani? Mchezo ulikuwaje?
Kwa hii leo naweza sema kama ilikuwa ni kwa ugumu, juu mara mingi nikicheza na Djibouti nikitoka na goli ndogo zinakuwa ni goli 6. Me ila leo zilikatala ingia nikapata goli 3 tu. Naweza sema kama hivi, naweza sema congratulations kwa timu ya Djibouti, inaanza endelea, inaanza geuza. Naweza sema kama leo walinisoma, waliniweza, walikala chini, walijenga block bar, ikanishinda sambua. Me kwa pointi 3 nilipata, afadhali, nashukuru Mungu.
Bukuru Joeli, hongera kwa ushindi wa leo, lakini umejisikiaje leo ukiwa unaanza mechi na kutupia goli ambalo yamepelekea timu yako kuweza kupata ushindi?
Ya, asante, nimejisikia vizuri mchezo wetu wa kwanza na nikaanza na goli ambalo limetupa ushindi. Kwa hiyo nimejisikia vizuri sana.
Michuano hiyo itaendelea tena hapo kesho ambapo majira ya saa 7 kamili tutamshuhudia Zanzibar Queens wakiminyana na timu ya Ethiopia. Lakini majira ya saa 10 hapa hapa katika uwanja huu wa Njeru tutaendelea kuwaona Kilimanjaro Queens wakiminyana na timu ya Sudani Kusini. Zote hizo zikiwa ni karata yao ya kwanza ya kuweza kusaka pointi 3 ya kuweza kuangalia ni vipi wanaweza kubeba kikombe hiki. Endelea kuwasiliana nasi katika vipindi mbalimbali vya michezo. Mimi Sports Lady Team Karugira nikiwa nimeambatana na Veronica Manywele, tutakuwa tukiletea kila ambacho kinaendelea kujiri kutoka hapa Njeru Jinja.
Wakati huo huo, timu ya Zanzibar Queens ambayo nayo inapeperusha bendera katika michuano ya CECAFA iliyoanza hii leo huko Uganda, nao wameahidi kufika katika hatua ya fainali na ikiwezekana kurejea na kombe visiwani Zanzibar. Kwa mara nyingine tena tuungane na Timzo Kalugira.
Kwa upande wa Zanzibar Queens nao watakwenda kutupa karata yao ya kwanza hapo kesho hapa katika uwanja wa Njeru kama ilivyo kwa ndugu zao ama jirani zao Kilimanjaro Queens. Wao upande wa Zanzibar Queens watacheza na timu ya Ethiopia, mchezo ambao utaanza mapema majira ya saa 7 kamili kabla ya timu ya Kilimanjaro Queens wao kwenda kutupa tena nao karata yao ya kwanza. Kwa hivi sasa niweze kuungana na makapteni wa timu ya Zanzibar Queens. Mambo yanakwendaje? Poleni na safari, lakini hii ni mara ya tatu Zanzibar mnashiriki michuano hii. Ni vipi mmejiandaa?
Kiukweli tumejiandaa vizuri, ingawa maandalizi hakuwa ya muda mrefu sana, lakini kwa muda mfupi ambao tumekuwa na mwalimu, tumefanya mazoezi ya kutosha, tumejiandaa vizuri na tuko tayari kwa ajili ya mashindano haya.
Wapinzani wenu kesho mnakwenda kukutana na Ethiopia. Ni mchezo wa aina gani?
Kikweli wenzetu wana uzoefu zaidi kulishinda sisi na wako juu hata kwenye ranks za FIFA tofauti na sisi, lakini tunawaheshimu kwa sababu tayari wameshatutangulia, lakini mpira ni dakika 90, tumejiandaa na tunaenda kupambana.
Kesho ndo karata ya kwanza na ushindi wa kesho ndo utakayoleta picha yenu wapi mnakwenda, mnabaki mpaka fainali ama kuwahi kuondoka kwenye group stage. Mipango iko vipi? Ninyi ndo manahodha na ndo mtakaozungumza na wachezaji.
Mipango yetu tulivyopanga mpaka sasa hivi, kutokana na tulivyofundishwa na kocha, tunataka kubaki mpaka fainali. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutabaki na tutapambana mpaka tutafika fainali.
Haya bwana, inshallah tunawatakia kila la heri. Hao ni timu ya Zanzibar Queens ambao ni jirani na Tanzania kwa maana ya Kilimanjaro Queens. Kuendelea kuwepo kwao ni sawasawa na Tanzania kwa maana ya Kilimanjaro Queens. Mimi ni Sports Lady ambaye niko hapa kuhakikisha kwamba nakuletea kinachoendelea, lakini kameramani wangu ni Veronica Manywele.
Timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania chini ya umri wa miaka 20 Kilimanjaro Queens imeahidi kufanya vizuri kwenye michuano ya CECAFA iliyoanza kutimua vumbi hii leo huko Jinja nchini Uganda. Mwanamichezo wetu Timzo Kalugira anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania Kilimanjaro Queens mapema hii leo katika uwanja wa Jinja Senior Secondary School walifanya mazoezi yao ya mwisho kabisa ambayo yalikuwa yakishuhudiwa na baadhi ya wanafunzi wa shule hii wakiwa wanajiandaa na mchezo wao dhidi ya timu ya taifa ya Sudani ya Kusini. Hapo kesho Kilimanjaro Queens watakuwa wakitupa karata yao ya kwanza kwenda kuwakabili Sudani ya Kusini katika kuhakikisha kwamba wanaweza kuibuka na kombe hili la michuano ya Afrika Mashariki na Kati CECAFA kwa wanawake.
Jumla kikosi kiko vizuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa maana kwamba vijana wote wako vizuri. Kama unavyoona leo tumekuja katika mazoezi ya mwisho kabla ya mchezo wetu wa kesho. Tunaamini kwamba kwa hiki ambacho tumekuja kuwakumbushia, kwa sababu sio kitu kipya, ni kitu ambacho tulianza nacho tangu tuko nyumbani. Tunategemea kwamba kesho watafata maelekezo ambayo tumewapa na watafanya vizuri.
Kuongezeka kwa wachezaji wetu ambao tunasema kwamba walikuwa nje ya nchi kutaleta chachu gani kuhakikisha kwamba Tanzania inaondoka na kombe hapa Njeru nchini Uganda?
Kwanza tunajivunia kuwa na wachezaji hao na tunaamini kwamba uwepo wao utaongeza nguvu ndani ya kikosi. Kwa hiyo tunawaamini, tunaamini kwamba mchezo wa kesho utakuwa mzuri kwetu.
Hayo yalikuwa ni ya walimu, lakini kumbukwe hapo kesho wachezaji watakwenda kusimama wao peke yao. Ni vipi wameyazingatia yale mwalimu aliyowaelekeza?
Kwanza kabisa kwa Watanzania wasiwe na wasiwasi, tunaondoa wasiwasi, maana siku zote tumekuwa tukipambana na wao wanaona. Kwa mara nyingine tena tumekuja hapa hapa mjini Jinja kwa ajili ya mashindano haya ya CECAFA. Tumekuja hapa kuhakikisha kwamba tunafanya kile kilichotuleta, tunapambana kuhakikisha kwamba kombe kwa mara nyingine tunarudi nalo.
Kuongezeka kwa wachezaji wenzenu ambao wamekuwa nje ya nchi wataleta chachu gani kwenu?
Kwanza kabisa kwa wachezaji wote kwa sasa tuna furaha kwa sababu wale wenzetu waliokuwa nje ambao walikuwa wanatuwakilisha vyema huko wamerudi kuungana na kikosi hiki hapa nyumbani kuhakikisha kwamba wanatupa yale ambayo wameenda kuyafanya huko na kuongeza nguvu kwenye timu kuhakikisha tunafanya vizuri. Kwa wachezaji nina imani kila mchezaji atawapa sapoti kile walichokuwa wamekipata huko wakuja kukifanyia kazi hapa. Sapoti yetu nadhani inaweza kajenga kitu kimoja kwa ajili ya mafanikio ya haya mashindano.
Matumaini mazuri ni kwamba ongezeko la wachezaji wale wanaocheza soka la kulipwa katika kikosi hiki wataweza kuleta chachu wachezaji wetu wanne kwa maana ya Opa Clement, Diana Msewa, Enekia Lunyamila, lakini pamoja na Mwanahamisi Mwite Gaucho. Mimi ni Sports Lady Timzo Karugira nikiripoti kutoka hapa Njeru, Jinja nchini Uganda.
Na taarifa hiyo kutoka kwake Timzo Kalugira inatupa nafasi ya kuweza kupata mapumziko mafupi. Nitarejea mara baada ya muda mfupi. Asante kwa kuendelea kuitazama makala hii ya Mshikemshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango. Draw ya ligi ya vijana chini ya umri wa miaka 20 imefanyika leo katika studio za Azam TV hapa Dar es Salaam na kushuhudia timu 16 zikipangwa katika makundi manne tofauti. Draw hiyo ambayo imeendeshwa na meneja wa mashindano TFF Baraka Kizuguto imejumuisha timu zote za vijana kutoka kwenye timu zinazoshiriki katika ligi kuu ya NBC hapa Tanzania bara. Na hivi ndivyo hali ilivyokuwa wakati wa uchezeshaji wa draw hiyo.
Tukaone namna ambavyo makundi yamekaa kwa sasa mara baada ya draw kuchezeshwa. Hili ni Group A ambalo linaonekana likiwa na Simba, Polisi Tanzania, Biashara United pamoja na Namungo. Ni kundi A kama ambavyo Baraka tumetoka kuzungumza hapa pamoja. Lakini kwa faida ya mtazamaji, hili ni kundi B ambapo wanaonekana kuwa Mtibwa Sugar, Dodoma, Mbeya Kwanza pamoja na Ruvu Shooting. Hilo ni kundi B.
Kundi B.
Tulitazame kundi C. Kundi C inaonekana Azam Football Club, Mbeya City, Coastal Union na Wajelajela Tanzania Prisons. Wakati kundi D na kundi letu la mwisho wanaonekana Young Africans, mwana fainali, Geita Gold, KMC pamoja na Kagera Sugar.
Sahihi kabisa.
Ndio.
Naam, tumeweza kuona Makundi yote baada ya kuchezesha draw, na ni nafasi kwa timu sasa kufanya maandalizi, kuona wanajiandaa kuweza sio kushiriki tu, kuonyesha ushindani katika mashindano hayo, kwani watakuwa na muda mzuri na nafasi nzuri ya kujiandaa kuelekea katika shindano hilo ambalo linaanza mwezi wa 7 mwanzoni, na ratiba itakuwa communicated kwa timu zote husika na Azam TV, kwa maana kujua nani anacheza uwanja gani na saa ngapi.
Yes. Ndio. Ndio. Kwenda kushindana. Ndio. Uwanja gani?
Kwa hiyo hiyo yote itatoka. Kwa hiyo kikubwa nasema timu zijiandae waweze kuonyesha, kwa sababu tumekuwa na matokeo chanya sana na shindano la vijana, kwani vijana wengi ambao wamepita katika shindano hili wameendelea kufanya vizuri sana katika timu kubwa na wengine hata kimataifa walipotoka nje ya nchi.
Ndio.
Baada ya kombe la dunia kutua nchini na kupokelewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan Ikulu Dar es Salaam, leo ilikuwa ni zamu ya wananchi ambao wamejitokeza kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kupiga picha na kombe hilo. Mwandishi wetu Idrisa Rajabu ametuandalia taarifa ifuatayo.
Tarehe 30 Novemba 2013 ni mara ya kwanza kombe la dunia kufika nchini Tanzania. Rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ndiye aliyelipokea kombe hili katika uwanja wa CCM Kirumba. Na ni 2022 sasa kombe la dunia ambalo linaenda kufanyika Qatar. Ni mara ya pili kombe hili linafika nchini Tanzania. Mara hii Rais wa awamu ya 6 Samia Suluhu Hassan ameweza kulipokea hapo jana pale Ikulu. Na leo hii hatimaye kombe la dunia limefika uwanja wa Taifa, na ni fursa sasa kwa Watanzania wote kuweza kupata kupiga nalo picha.
Nimepata fursa ya kuja kuangalia kombe la dunia ni kwa mara yangu ya kwanza toka nizaliwe, nilikuwa naliangalia tu kwenye TV. Hivyo leo imekuwa mara yangu ya kwanza kuja kuliangalia. Namshukuru rais wetu aliyekuja, aliyepambana hadi kutuletea hapa. Pia katika fursa hii tunaomba timu yetu ya taifa ipambane ili tuweze angalau na sisi hata tukashiriki mara moja.
Nimefurahi sana kuliona kombe la dunia na ni mara yangu ya kwanza kuliona, lakini ningependa tungejitahidi na sisi angalau hata mwaka mmoja tukaja tukashiriki, na pia natoa pongezi nyingi sana kwa awamu ya sita kulipambania kombe hili mpaka kufika hapa.
Yaani kombe la dunia kuja hapa naona ni fursa nzuri sana ambayo sisi wenyewe tunaweza tukajipanga na likaja kwetu kabisa tukalichukua. Kwa hiyo kinachotakiwa yani ni sisi wenyewe wa Tanzania tujipange katika timu zetu, tujue kuwa tunafanyaje ili liweze kufika, kwa sababu ni dalili nzuri. Ni nchi ngapi limepita mpaka likaja kwetu sisi. Kwa hiyo na mimi nafurahi kweli kuja kuliona hapa.
Uongozi wa timu ya KVZ FC ya Zanzibar umemtangaza Amiri Saidi kuwa kocha mkuu wa timu hiyo baada ya kuingia naye mkataba wa mwaka mmoja ambao ataanza kutumikia mwanzoni mwa msimu ujao wa ligi kuu ya Zanzibar PBZ. Kocha Amiri ni miongoni mwa wachezaji wakongwe wa soka la Tanzania bara na amewahi kuvifundisha vilabu mbalimbali ikiwemo Mbao FC, Mbeya City na Biashara United Mara.
Tusionekane kwamba labda tunatafuta sifa, labda tunatafuta, tunahangaika, kwani hapa hapa na walimu. Bado tuna kiu kama KVZ, tuna kiu ya kuwa mabingwa, na tukitizama vikosi vote tayari vimeshakuwa mabingwa na timu chungu mzima, kasoro kikosi cha KVZ, na ndio maana tunahangaika kila jambo, tunajipanga kuona kwamba tunafikia malengo yetu.
Naomba ushirikiano kutoka upande wa uongozi kwanza, ambao naamini kabisa nitafanya nao kazi kwa ushirikiano mkubwa kuweza kutimiza hayo malengo yetu, lakini pia hata waandishi na kupeni ushirikiano wa karibu kabisa pamoja na viongozi wote wa chama cha soka cha Zanzibar. Kwa hiyo naamini kabisa ushirikiano ndio utakaoweza kufikisha klabu yetu pale, na kama alivyosema, mimi upande wangu nitasimamia swala la kuhakikisha wachezaji wangu wanakuwa na nidhamu na wanaweza wakafanya kazi vizuri na kujaribu kupandisha viwango vyao.
Na ni kocha huyo Amri Saidi ambaye anakwenda kufundisha klabu kule visiwani Zanzibar. Lakini kwa hapa Tanzania bara ni kukumbushe tu ya kwamba katika ligi kuu ya NBC bingwa wa ligi msimu huu anapata bonasi ya kitita cha shilingi milioni 500, huku mshindi wa pili akipata milioni 250 kutoka hapa Azam TV. Lakini bila kusahau timu itakayopata nafasi ya kucheza playoff nayo pia itapata kitita cha shilingi milioni 20. Na kufika hapo hakuna la ziada katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango nikutakie uwe na usiku mwema.